Wewe. Unataka kufanya nini?
Mama, sitaki nguo fupi, nataka nguo ndefu za heshima. Marafiki zangu wote wananitenga.
Wewe unajua gharama hizi nguo?
Hapana.
Umepandwa na zimu gani wewe mtoto? Wewe, nitakupiga mjinga wewe.
Hapana, usipige. Watoto hawatakiwi kupigwa jamani. Eh? Mtoto mwema na busara na akili nzuri ni yule ambaye hakupigwa sana wazazi wake, lakini alikuwa anapewa maelekezo, kuambiwa hichi kibaya, hichi kizuri, hili jema, hili sio zuri. Atakuwa katika maadili mazuri sana, upendo mkubwa sana. Watoto wengi waliopigwa pigwa sana mitaani ndio hawa wamekuwa makatili na wajeuri, kwa sababu mwisho wanakuwa wamekubuhu na kule kupigwa wanakuwa butu. Eh, mamangu. Mjukuu wangu Selina, humu na nini?
Nguo.
Sasa mbona umezileta kulikuwa unafanya nini?
Marafiki zangu wote wananitenga kwa sababu navaa nguo fupi.
Okay. Sawa mjukuu wangu, nimekuelewa. Pole sana. Nenda kapumzike. Tupeane sote pole kwa haya. Lakini bado tuamini kwamba Selina yu binti mzuri. Selina yu mtoto mwelekezi. Kwa sababu mpaka kufanya haya kuna mengi ambayo amechukua kutoka kwa wenzake, kutoka kwetu sisi kama nyinyi kama wazazi, na kutoka kwa mimi kama babu yake. Hatupashi kumpiga, hatupashi kumkemea, hapana. Thamani ya nguo ambazo zimo humu ndani hazipati kabisa thamani yake Selina akitambulika na kuheshimiwa na kuthaminiwa na wenzake. Ni thamani kubwa ile kuliko hizo nguo za humu. Kwa sababu amejikuta yuko mpweke, yuko peke yake. Huwezi kujua mtoto akiwa katika hali hiyo atafanya vitendo gani vingine ambavyo vitakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi nikuombe tu mama yangu mkwe, umsamehe, uongee na mume wako ili huyu binti aweze kununuliwa nguo nyingine. Nguo ambazo zitaweza kustiri mwili wake vizuri. Nguo ambazo zitakuwa na maadili mema. Nguo ambazo zitamletea tena heshima kutoka kwa mabinti wenzake ambao wanacheza nao na kutoka hata kwa sisi watu wazima ambao tumekuwa tukijisikia vibaya sana kwa zile nguo. Kwa hiyo nikuombe na unisamehe, hii jambo litilie maanani na zione kama hizi nguo leo kuanzia leo hazina thamani, ili tuweze kumnunulia nguo nyingine. Na sio lazima kutokana na gharama ya nguo tununulie nguo nyingi wakati mmoja, hapana. Tutaanza na nguo mbili tatu kidogo kidogo, tutapa mpaka atakuwa na nguo nyingi kama zilivyo hapo. Hey mamangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, asante sana mamangu.
Bandogo Kimbegu.
Wow! Selina,